Kwa Tanga mnashuhudia, mnafahamu kuna kazi kubwa sana na ya maana ilifanyika kuondoa mtandao wa wezi wa simu, vibaka hapa mjini wanaitwa kwa jina maarufu watoto wa ibilisi. Kazi ilikuwa na mafanikio makubwa sana, lakini hawakumalizika wote, wapo wachache walikuwa wamebaki. Kazi iliyobaki sasa sisi ni kuendeleza kuwabaini hawa wachache waliobaki. Tumeshakamata na hizo pikipiki, baadhi ya hizo pikipiki za hapa 8 ambazo zilikuwa zinatumika kwa hapa na pale katika kufanya huu uhalifu. Nyingi ya hizo pikipiki zinakuwa hazina plate number, lakini tumebaini hawa watuhumiwa 7 ambao tunao majina yao yamehifadhiwa, lakini wametupa mtandao mzuri sana. Hizo simu wanapeleka wapi, wanashirikiana na nani, wanatumia mbinu gani kuiba hizo simu, tumeshajua. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wananchi wa jiji la Tanga na mkoa wa Tanga watupe ushirikiano ili tumalize kabisa mtandao huo, ili Tanga jiji na mkoa wa Tanga ubaki wa shwari kama ilivyokuwa zamani na kama ilivyokuwa desturi ya mkoa. Napata changamoto kubwa sana kwa baadhi ya watu wengi, hasa akina mama. Wanakuja ofisini kwangu wakiomba kwamba hiyo pikipiki ni ya mwanangu. Sasa naambia pikipiki hiyo tumeikamata ikiwa haina plate number, niletee plate number halisi ya hiyo pikipiki. Anashinda kuleta. La tatu ni maombi tu, maombolezo. Afande Rapidi saidie uchungu wa mwana aujua mzazi. Ni kweli uchungu wa mwana aujua mzazi, lakini inafaa sana aujue mzazi mwenyewe aliyezaa, sio mtu mwingine ambaye anaporwa anakata kiwembe useme uchungu wa mwana aujua mzazi. Hapana, tusiwalee watoto kwa namna hiyo. Wengi wamenipigia simu hapa, anasema mtoto wangu huyu amemaliza kila kitu nyumbani kwangu, ameiba pia pasi, ameiba hata vijiko, lakini ukimkamata sasa, huyu mtoto wangu mwache tu, nitamlea mwenyewe. Hapana, hapa tusaidie watoto wetu, tushirikiane, tuwalee watoto. Kama mtoto wako ni mwizi, kuna mahali sahihi ambapo akipelekwa pengine anaweza kuacha wizi.
Aidha, Kamanda Mwaibambe akaelezea zoezi la usalimishaji wa silaha haramu linavyoendelea kote mkoani Tanga kufuatia agizo la Waziri wa Mambo ya Ndani la kuwataka wananchi kusalimisha silaha hizo kwenye vituo vya polisi kote nchini.
Unaona Magogole pale, Aidha mkoa wa Tanga umefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana katika kampeni ya usalimishaji wa silaha kwa hiari. Sasa magobole yalikamata 457, shotgun 25, rifle 3, bastola 3. Jumla ya silaha 488 zimesalimishwa kwa hiari na taratibu za sheria zinafanyika ili kuendelea kutumia taratibu za kisheria juu ya hizo silaha zilizosalimishwa zinafuata.
Mimi ni Rashid Saidi, Tanga Television.